Katika hatua inayovunja rekodi ya maendeleo Zanzibar, wakala wa barabara ZANROADS wameanza ziara maalum kukagua miradi mikubwa ya ujenzi wa barabara maeneo mbalimbali. Ziara hiyo ilianza katika kisiwa cha Tumbatu. Ni katika safari ya vumbi na jua katika kisiwa cha Tumbatu ambapo ni ziara ya ZANROADS, wakala wa barabara Zanzibar. Wamekuja kutembelea mradi wa barabara kwa mara ya kwanza katika kisiwa hiki cha Tumbatu. Neema zimeonekana ikiwa ni mradi wa barabara ndio unaendelea katika kisiwa hiki. Twende pamoja na ASAM Online TV kushuhudia ni yapi ambayo yanaendelea kujiri, barabara hii italeta faida gani kwa wakazi wa hapa, lakini pia kabla ya barabara hii kulikuwa kuna changamoto zipi ambazo wanazipitia. Jina langu ni Rehema Shaibu, lakini nyuma kamera ni Jabir Ridwan. Kwa mara ya kwanza katika kisiwa cha Tumbatu, neema zimeonekana. Ziara hiyo imefika moja kwa moja katika kisiwa hicho ambapo kwa mara ya kwanza katika historia ya Zanzibar ujenzi wa barabara mkubwa unafanyika. Wananchi wa eneo hilo ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakipambana na changamoto nyingi za miundombinu duni, wamepokea maendeleo hayo kwa bashasha kama wanavyoeleza.
Ujio wa barabara tumefarijika, tumefarijika wana Kaskazini, tumefarijika wana Tumbatu kwa sababu haikuwepo barabara, lakini leo tunaona barabara tayari inajengwa, barabara ambayo itarahisisha maisha ya wananchi.
Barabara hii ni chanzo na ambacho kitakuwa ni cha maendeleo kwa Zanzibar zima. Watu wataona kama wamezaliwa jana kwa barabara hii. Barabara hii haijatimiza hata miezi 2 sasa ishakuwa inakuwa na kifusi. Tunategemea baada ya miezi 2 3 basi tunategemea tuwe na barabara ambayo yenye kusifika na yenye kutambulikana kwa Zanzibar hii. Watu wa mjini watakuja Tumbatu kwa barabara hii kujangalia maendeleo yake.
Changamoto nyingi zilikuwa zinatukwaza. Kwanza tunakwenda kwa miguu tunachoka, tunatafuta maji huko, tukirudi unachoka, tunatafuta kuni ukirudi unachoka. Utafute kuni na posho, je, ukirudi hutachoka? Lazima hii sasa tunakwenda kwa gari, tunakwenda kwa bodaboda, na tutazidi kwenda kwa gari na bodaboda, na tutajina nafasi na tutakwenda kwa matao. Na hili tunampongeza Mheshimiwa Hussein na Mama Samia, azidi, Mungu ampe.
Ujio huu wa barabara katika kisiwa cha Tumbatu, kama mwanamke mimi nimepata faraja kubwa sana. Kwa kweli hii barabara itatuletea maendeleo mengi tu kwa sisi wanawake wa Tumbatu. Barabara hii itapokamilika kama sisi wanawake wa Tumbatu itatusaidia kwa shughuli zetu nyingi tu za kimaendeleo. Kwanza tutakuwa hatuna shida, tunapanda gari, tunakwenda tunakokutaka. Kama makondeni kwetu tuna makonde yuko mbali, gari zitakuwa zinatusaidia, tunakwenda vizuri tu, hatuna wasiwasi na barabara hii.
Wangu kwa serikali waendelee kuitizama Tumbatu. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi namuomba aendelee kuitizama Tumbatu pamoja na viongozi wenzake.
Katika ziara hiyo, Mhandisi Cosmas wa ZANROADS alieleza kwa kina madhumuni yao, akisisitiza kuwa lengo kuu ni kuboresha maisha ya wananchi kupitia barabara za kisasa, hususan katika kisiwa hicho cha Tumbatu ambacho mara nyingi kilionekana kusahauliwa katika sehemu za maendeleo.
Barabara hii, daraja hii ni sehemu ya ujenzi wa barabara inayotoka Mahonda Panga Tupu mpaka Bumbwini, inapita hospitali ya wilaya. Kwa hiyo ni moja ya miradi yake. Tuna miradi ana barabara kama kilomita karibu zinafika 100 sasa hivi, hata 74 ambazo nimezitaja. Zingine tumepitia, Tazari keshamaliza, hii ndio anaendelea Fuoni, kuna Tumbatu, kuna hapo nini wapi ports pale Kokotoni port, kuna Mfenesini, ziko nyingi kwa kifupi. Kwa hiyo anaendelea. Tatizo ndio hilo ya fidia, maeneo mengi yanakwama kwa sababu ya fidia, lakini serikali ndio inaendelea na kufanya tathmini, baadaye ataendelea.
Hata hivyo, kwenye maendeleo na changamoto hazikosekani. Wakandarasi waliohusika na miradi hiyo wanaelezea magumu wanayokutana nayo.
Our challenges in April and May, there is rainy season. It might be a challenge, but we take our own precautions.
So that the rain season will not stop or postpone our works in this bridge. So I don't think it will be a problem. The road, we have some compensation issues, expropriation. That's why we have stopped in this road. But in this month, I think it will be solved and we will start to complete all these Mahonda roads.
Ziara haikuishia hapo. Safari iliendelea hadi Kilimani Tazari, wilaya ya Kaskazini A, ambapo wananchi walionyesha matumaini yao kwa ujenzi wa barabara mpya, japo waligusia suala la changamoto ya uwekwaji wa matuta katika maeneo yao.
Maoni yangu kuhusu ujenzi wa barabara, kwanza nasifu na kutoa shukrani kwamba barabara nzuri, lakini ushauri ni kwamba ni lazima tuwekee matuta. Madereva tunawajua sote wanavyoendesha vile wanavyojua wao tu. Kwa hiyo na watoto kama hawa akili hawana, muda wote vile anaweza akakatisha tu barabara ikiwa hapana tuta. Sasa hivi tutampoteza. Kwa hiyo
Ujio wa barabara tunashukuru sana na tunampa hongera sana kiongozi wetu kwa jambo alilotufanyia, kwa sababu ilikuwa tuko katika shida sana kidogo.
Tunapitia changamoto, mashimo mengi, maji madimbwi yote yameondoka. Kwa hivyo namshukuru sana.
Msafara wa ZANROADS katika moja na mbili ya ziara hiyo hatimaye ulielekea Pangatupu Kaskazini B, ambako ujenzi wa daraja la kisasa lenye kiwango cha dhati unaendelea kwa kasi. Daraja hili linatarajiwa kuwa mkombozi wa usafiri katika eneo hilo. Ziara hii imedhihirisha kuwa Zanzibar imeanza safari mpya ya maendeleo. Siku zote njia ya mwangaza huanza na hatua moja, na hatua hiyo sasa imepigwa. Barabara si tu njia za usafiri, bali ni damu inayosukuma maendeleo ya taifa. ZANROADS wamedhihirisha kuwa hakuna tena kurudi nyuma, mwendo ni mbele kwa mbele. Jina langu ni Rehema Shaibu. Aliofanikisha kukusogezea haya yote kwa upande wa kupiga picha ni Jabir Ridwan.